Haraka haraka, kwa haraka haraka tuanze na mtu ambaye najua atakuja kutuletea maneno mengi kwanza, and then baada ya hapo tuendelee na watu wengine ambao hawatakagi maneno, wenyewe wameelekeza kwenye kazi. Ricardo Momo ni ndugu yangu wa karibu sana, kaka yake na Diamond, leo hii ana sign na Magic Builders International. Tunaanza na Mwijaku Kierere, njoo ndugu yangu uweze kumwaga dawa kijana wangu. Jina lako lilikuwa la mwisho kulitaja kwa mkurugenzi wa Magic Builders International, lakini leo nimekutaja wa kwanza kwa sababu umuhimu wako ni mkubwa sana. DC wa Insta, umepaa, umepaa, umepaa.
Asante sana kijana wangu. Mabibi na mabwana, kwanza habari ya mchana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Magic Builders International, katika meza hii tuko watu watatu tunatoka mkoa wa Kigoma. Kwa heshima na taadhima, Msechu simama na Baba Levo simama,
Na huyu Ndalo ni Kigoma,
Ndalo simama, ni Kigoma. Sisi kabla tujaanza kuzungumza na mheshimiwa mkurugenzi mwakilishi, utusamee kwa pamoja. Kwanza tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kutupelekea umeme wa gridi ya taifa Kigoma na kuzima kwa jenereta.
Kuzima jenereta.
Kwetu tupigeni makofi kwa hilo. Sasa hivi Kigoma ina marimeta hata usiku. Baada ya kusema hayo, nirudi tena kwa mkurugenzi na wawakilishi wa Magic Builders International. Walikaa na bwana huyu, wamefanya naye kazi, wakaona hata proposal kuandika hawezi. Wakamwambia tujibu kitu kwa email, hawezi. Wakamwambia tuletee mabalozi wengine, wakawajaza wote hawa. Bado mkurugenzi akapeleka, akamwambia hakuna mwenye kuandika email hapa. Kisha chini akaweka signatory. Wakasema hakuna namna, tunamtaka msomi mwenye degree mbili. Na leo niko hapa. Makofi kwangu tafadhali. Ndugu zanguni, nisiwafiche, Magic Builders International mmefanya maamuzi sahihi. Hawa waliokuwepo meza hii, kila nikimwangalia, kila mmoja ana cha upekee ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kwenda kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii yetu tunaishi nayo. Miongoni mwa humu nyinyi waandishi wa habari na sisi wengi tumepitia, wazazi wetu wamejenga au mjomba kajenga au wewe mwenyewe unapapatika papatika unajenga. Tunajua changamoto tunazopitia. Uongo kweli? Tunapanga nyumba zina fungus, tunajipa moyo ni fungus, kumbe si fungus. Product tunazotumia sio madhubuti. Sasa Magic Builders International wamekuja kututoa matongotongo, na mimi kama balozi hai niwahakikishie ushirikiano wangu mkubwa. Lakini la pili, mbali na ushirikiano mkubwa tutakaofanya, tunaomba Magic Builders International waangalie hadi watu wa hali ya chini, wale wa chini kabisa, katika bei zenu mtakazoziweka ziwe za kizalendo zaidi, ili wote tuijenge nchi, tuinue kwenda kwenye uchumi wa kati. Umeelewana vizuri wawakilishi? La mwisho, ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake hapa. Ukimwangalia mdogo wake Ricardo Momo, kakake Diamond ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, ardhini hajulikani. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili ulikuwa unamtambulisha identity. Amekuja leo nimwambia umepungua. Uongo kweli? Lina Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba, tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary, kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Bwana. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza, hajulikani anataka nini duniani, yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua box hapa, akili yake naijua. Nimemwomba mkurugenzi tu, kuna watu wavumilie huko. Yupo mtoto mzuri hapa, wakati anakuja mwanzo nikasema Baba Levo umejeka kwa huyu mtoto, kwa sababu uko naye pamoja sana. Nikasema kuwa makini.
Namuoa.
Hapo umenifurahisha. Yuko na huyu mweu kapewa airtime, baada ya kaya ajiuze brand yake, anasema tumetoka wote Kazuramimba. Kazuramimba hatuna watu hivi. Huyu anatoka mjini. Kazuramimba hatuna watu hivi. Lakini nipo na mdogo wangu hapa Sharobalo anauza sura. Mdogo wangu najua upo kwenye comedy. Najua na huyu anakusifia upumbavu. Kwa hiyo mtu aonake kataa. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Mimi ndio msomi. Ukiwauliza hapa hakuna mwenye hata certificate, stakabadhi. Asa.
Sasa
Nakuja mwisho.
Kwa hiyo nimaliza kabisa, njoo simama hapa.
Niko hapa.
Huyu katika maisha yako nishukuru sana mimi kuja na wazo la kuwa watu wanaongea ongea kwenye mtandao. Ungekufa vibaya kwa sababu Duli alishakumwaga Msechu.
Haya. Haya, namshukuru Mungu kwa kuja na watu wanaongea ongea sana. Kingine?
Hilo la kwanza. La pili, mshukuru Mungu kuwa karibu na mimi, unatohoa tohoa idea.
Nashukuru. Sawa.
Kwa watu ukiitwa kwenye vikao unaongea vizuri. Hilo mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa karibu na wewe kwa sababu natohoa tohoa.
La tatu na la mwisho, fanya uoe. Watoto unawatesa sana.
La tatu na la mwisho naoa.
Nipishe.
Kuna kingine?
Magic Builders International. Naomba niwaambie mmeniheshimisha sana nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Leo mlichokifanya hiki, mnakwenda kuandika historia kwenye nchi hii, historia kwenye serikali ya awamu ya sita. Ndio kampuni ya kwanza imekuja na mabalozi ambao wote form 4 failure, lakini mmoja ana degree mbili. Very proud of you. Very proud. I'm so proud of them. Twendeni tukainadi product. Twendeni tukaonyeshe uwezo wetu sisi wa Tanzania, kama tukiwekeza tunaweza. Tarehe 20 mwezi wa 11, mmemsikia Mapua anasema hapa. Tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Mafundi wote nchini, twendeni tukaandike historia. Twendeni tukaonyeshe utofauti wetu. Utakapopata project kubwa yoyote, basi wewe uwe mtu wa kwanza kumshauri yule ambaye anawekeza. Eza katika ujenzi wa nyumba, katika ujenzi wa jambo gani, wewe nenda kamshauri vizuri jinsi gani product za Magic Builders International zinaweza kusaidia katika ujenzi wake. Hilo ndio kubwa tunaenda kulifanya. Fundi, nenda kwenye maduka kama Baba Levo alivyosema, kajaze fomu, chukua kadi yako, njoo pale tushirikiane. Na you never know, hawa wote watakuwepo siku ile. Kuna wengine wanajenga huko. Unaweza pia fundi ukapata connection pale. Mfano kama mimi, mke wangu anajenga gorofa. Imagine ni connect kazi na mke wangu akikupa kazi tenda nzima ile. Mimi nina hela ya kujenga gorofa nitoa wapi? Kwa hiyo mafundi niwakumbushe, mbali na kuja pale kupata uelewa au kupata mdahalo wa jinsi gani products za Magic Builders International kuzitumia, lakini unakuja kutengeneza connection. Mimi nitakuja na rafiki yangu, huyu atakuja na rafiki yake, watu wote tunaelekea kwenye ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukapata connection ya ujenzi na ukafanikiwa. Kila siku nasemaga kupanga ni kuchagua. Tuna wasanii wengi. Huyu Duli kaja kujenga uzeni, anashindwa kuenjoy life. Sasa hivi tuna wasanii ambao bado wachanga, tunazopiga kelele hivi wajenge sasa hivi. Umejenga uzeni. Kwa hiyo wasanii wachanga sasa hivi waache kuchezeana. Mfano huyu yupo na Diamond Mwambino. Wapo yule Zuchu kila siku anapiga mpenzi wangu, anapiga vidongo, yule anamuita shemeji. Zuchu hana kiwanja. Hajaanza ujenzi, anachezewa, atakuja kuachwa. Kwa sababu inabidi lazima ajitathmini. Mtu kama Hamisa Mobetto ambaye hana kovu hata moja, Mwambino alimwacha. Yeye ni nani? Kwa lazima awekeze kwenye ujenzi. Lazima awekeze kwenye nini? Kwenye ujenzi. Na unapotaka kuanza ujenzi, basi shika makampuni ambao yatakupa product zenye tija kwenye jamii. Uongo kweli? Magic Builders International. Watu wanakaa wanadanganya danganyana tu, kuna mtu ananunua ndege, kuna mtu ananunua helicopter. Tuache mambo ya uongo.
Hii presi sio ya majungu kupumbavu.
Nimalize. Ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio kila kitu. Chukua ardhi yako, jenga, tafute Magic nani
White Scheme Wall Proof Magic Builders.
wewe unachukua pale, unaweka, unamuita fundi wako anasindika vizuri. Mambo yanaenda. Tusidanganyane, milioni nitawatisha, tunaleta helicopter, leta nini? Tusitishane, tutishane kwenye ardhi tuwekeze. Hawa watu wanatusaidia tuwe tukajenge sasa hivi. Kikubwa, wewe nyamaza kimya, huna mbele huna nyuma. Kikubwa twendeni tukawasapoti wazalendo wenzetu ambao wamekuja kutusaidia katika masuala ya ujenzi. Mafundi kokote mlipo, nyinyi ndio mnatushauri sisi. Mimi najenga kwa sababu nasimamia ujenzi wa mke wangu. Sijajua wewe unafanya. Kwa hiyo fundi cha kwanza anakuja kwambia tutumie product gani. Mimi nikishatoa ushauri nampelekea mke wangu, bwana kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mafundi ndio wanakuja kutushauri sisi. Sasa ili fundi atushauri sisi, lazima fundi apate uelewa, ama sivyo? Simama mwakilishi wa Magic Builders. Mafundi hao wanapopata uelewa wanamsaidia yule mtu ambaye anafanya ujenzi au wamsaidii?
Namsaidia sana.
Kwa sababu fundi ndio mtu wa kwanza kumshauri mtu. Tofali inchi 6, tofali inchi 5. Kwa hiyo pengine fundi yote anayekuja pale anapata uelewa zaidi wa elimu. Kaa chini, nimekuruhusu pumzika. Anapata ufahamu wa kutumia zile product ambazo zitatusaidia sisi. Unajenga nyumba kwa hali zetu. Wewe mtu kama Baba Levo akifanikiwa kupata kiwanja, leo amemaliza nyumba, amepaka plaster, amefanya kila kitu, miezi 6 rangi imeharibika, unasikia atapata hela ya kufanya marekebisho? Hana, kwa sababu atakuwa tayari kishapotea mjini. Mimi nikimaliza huku naenda zangu kuomba kazi serikalini, nakaa napumzika, sina elimu. Kwa sababu ukishamalizika huu ulimwengu ukishaisha huu, huna cha kufanya.
Mimi nitaenda kujiweka serikalini.
Utue sasa.
Afisa mifugo nimekaa pale.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo kikubwa kitakachoweza kutuwezesha sisi, lazima ujenge nyumba ambayo unahisi kwa namna moja au nyingine ita last longer. Umetengeneza ina last longer. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru kabisa kwa uwepo wenu na kuja. Nafikiri tumemaliza hapa press, hatuna mtu ataka, kwa sababu hakuna mwelewa mwingine anaweza kaongea hapa.
Ah, wewe ni mweu. Toka.
Nitaongea nini?
Ndugu zangu, Mwijaku tunajua sisi wakati tunafanya kazi na watu tumeambiwa tusifanye kitu kinaitwa unyanyapaa. Umeelewa vizuri? Kwa mtu hata akiwa ni mwehu lakini anauelewa kidogo, mnauchukua ule uelewa, unaweza kuusaidia wehu wake kuendelea kuishi last longer kama anavyosema yeye. Sasa nataka nimkandamizie mashine nyingine. Maana Mwijaku kila siku anatamba kwamba yeye amesoma. Sawa. Lakini ukija kuangalia vyeti vyake, huyo mtu aliyesoma hivyo vyeti anaitwa Mwemba. Mwemba ndo yeye. Unajua ni mtu mwehu, ni mtu amekuwa mwehu tu, ameamua sasa nakuletea mashine ambayo imesoma chuo na imeshamaliza kujenga. Yeye yuko anahangaika kuhangaika, imeshamaliza ujenzi. Naomba nimwamshe swaiba wangu wa miaka yote Peter Msechu, au sio bwana, mashine inayosaga na